Jiri viwanjani ambapo ujenzi katika uwanja wa taifa wa Masinde Muliro umeanza tena baada ya mapumziko ya siku 6 kwa ajili ya sikukuu ya Madaraka. Kazi katika uwanja huo inapaswa kukamilishwa kwa viwango vya kimataifa kama ilivyoahidiwa na Waziri wa Michezo na Utamaduni na Sanaa mapema wiki iliyopita. Florence Simiyu na mengi kutoka viwanjani.
Waziri wa Michezo Ababu Namwamba alitaja kwamba baadhi ya mambo kama vile upanzi wa nyasi na mfumo mzuri wa umwagiliaji maji havingekamilika kabla ya sherehe za Madaraka. Alisema kuwa kazi iliharakishwa kwa ajili ya sherehe hizo na uwanja huo umerejelea ujenzi hii leo na itachukua takribani miezi 6 kukamilika.
After Madaraka Day, there are some works which we have accelerated for Madaraka Day. But immediately after June 1st, work continues here.
Kwingineko, Rais William Ruto aliwahakikishia wakazi wa kaunti ya Bungoma kwamba uwanja wa Masinde Muliro ulioko katika eneo bunge la Kanduyi utakabidhiwa serikali ya kaunti ya Bungoma baada ya kukamilika. Rais alisema kuwa alikuwa amewaagiza wanakandarasi kubaki kwenye eneo hilo hadi ujenzi wa uwanja huu utakapokamilika.
Vile vile ningependa kusema vile tulikubaliana jana, stadium yenu ambayo sasa tumeichukua kama serikali ya kitaifa kujenga, contractor haondoki hapo mpaka ikamilike.
Aidha, alisisitiza kuwa mara baada ya uwanja kukabidhiwa, watumiaji hawapaswi kuruhusiwa kutumia bila malipo. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.